Uhali gani mwanamichezo, uhali gani mwana Steam TV. Leo tunataka tuje kuziangalia hoja za Simba Sports Club kupitia wazee ambao wao wametoka hadharani na kuja kulalamika kuhusiana na mambo kadha wa kadha, wakihisi kuwa Simba haitendewi haki na kumekuwa na malalamiko kuwa GSM amekuwa akiharibu mpira wa Tanzania, na kuna hoja zao nyingi tu ambazo wameweza kuzitoa. Sasa hapa leo tunataka tuende kuzipitia hoja zao moja baada ya nyingine ili tuweze kuzijibu hoja hizo na kuweza kuweka sawasawa familia ya mpira. Tufuatane pamoja kwenda kuziangalia hoja zao wazee hawa ambao wamezizungumza mbele ya waandishi wa habari, wakihisi kuwa GSM inaharibu mpira wetu, wakihisi kuwa Simba haitendewi haki. Sasa hapa tunakwenda kuwapatia majibu ya kila hoja ambayo wazee hawa wameweza kuzitoa hadharani. Twende tukawasikilize.
Wanatamba kwa sababu kama wana timu nane manake wana pointi 54, 48. Ligi yetu hii ukipata pointi nyingi ni 70 80. Sasa hizi nyingine zote anapata za bure, zote hizi anapata za bure. Akishazipata zile akiokota okota na nyingine kule kwenye udhaifu basi, na nyingine hizi anazosaidiwa na marefa anakuwa bingwa. Mwambie hatumpendi Elsasi, Arajiga na wengine wote wanaopewa pewa hela, kwa sababu kuna mwingine, maana sisi tunataka tuambie vitu kwa ushahidi.
Hoja yao ya kwanza wanasema kwamba GSM anadhamini timu nane katika ligi kuu, ambapo kwa kudhamini huko timu nane kunapelekea kuweza kuwapa uhakika Yanga wa kupata alama 6 kila mechi, kwa maana ya kwamba wanashinda home and away katika hizo mechi nane, wanakusanya alama 48, ambapo kwa wao kwa matazamio yao kwamba kwa ligi yetu ukishapata alama 60 70 basi unaweza kuwa bingwa. Kwa staili hiyo ni rahisi wao kuweza kuwa bingwa. Hii ni hoja ambayo haifanani na umri waliokuwa nao wazee wetu, hoja ya kitoto kabisa, kwa sababu Dar es Salaam Young Africa ni taasisi ambayo inajitegemea na GSM wao ni wadhamini ambao wanajitegemea. GSM ni wafanyabiashara, Dar es Salaam Young Africa ni timu ya mpira, Coastal Union ni timu ya mpira, ukiangalia Singida Black Star ni timu ya mpira, ukienda wapi kwingine labda Namungo ni timu ya mpira. Sasa utakaposema kwamba mdhamini anaweza kupelekea kwamba akainufaisha timu ya mpira moja katika timu ambazo anazidhamini, hiyo si kweli na haipo katika uhalisia wake. Kama ni biashara na kama timu inafanya vizuri, vipi kama akiweza kuchukua Coastal Union ubingwa alafu akaenda kushiriki kimataifa? Kwa sababu Coastal Union tayari ana nembo ya GSM. Kwa nini GSM asitangaze biashara yake? Anatangaza biashara yake kwa sababu tayari yupo kwenye nembo, kwenye jezi ya Coastal Union. Kwa hiyo unapozungumzia kwamba eti kwa kudhamini timu nane ni inapelekea kuweza kuwapa ubingwa wa kiurahisi Dar es Salaam Young Africa, hiyo sio kweli, kwa sababu kila timu lengo lake ni kubakia ligi kuu, kila timu lengo lake ni kupambania kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sio kweli kwamba atakubali kupoteza alama 6 eti kwa sababu GSM ana mkono mwingi ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Hoja hii ni hoja ambayo imekaa kizembe, hoja ambayo haina mashiko. Wazee wameweza kupuyanga katika kuzungumzia hilo. Lakini pia amesemea tena hoja yake nyingine kwamba hawawataki Arajiga, hawamtaki Ramadhani Kayoko, hawamtaki Elly Sasii. Hawamtaki kwa sababu gani? Kwa sababu wamepoteza dabi, ingawaje wao wanaficha hisia zao kwamba sio kwa kupoteza dabi, ni kwa sababu wamepoteza dabi ndio maana hawawataki waamuzi hawa, na imetokea mara nyingi tu Elly Sasii akiwa upande wao. Hebu rejea katika matukio ambayo yametokea katika ngao ya jamii siku ya nusu fainali, ambapo ukiangalia kuna matukio mengi tu ambayo Yanga waliweza kunyimwa penalty, Yanga waliweza kunyimwa magoli ya wazi kabisa yakihesabiwa kuwa ni offside ambayo si offside, lakini hatukuwaona wazee wa Yanga, hatukuona mashabiki wakitoka hadharani na kuja kusema maneno ambayo wazee wetu hawa wa Simba wameweza kuyasema. Tunashuhudia Arajiga aliweza kuwapa faida mechi ya kule nani iliyofanyika kule Tanganyika, ambapo aliweza kumfunga Azam katika Azam Federation Cup kipindi hicho kabla haijakuwa CRDB Federation Cup. Mpira ulikuwa umetengwa wa adhabu, wakati bado wachezaji wanaendelea kulalamika kwa mwamuzi, ukiwa hakuna utayari, hakuna hatua za miguu za kusimama.
Morrison kipindi hicho akichezea Simba alianzisha mpira wa haraka na Miquissone akaenda kuwafunga wakapata faida ya kuingia fainali. Hatukuwaona wazee wa Simba wakitoka hadharani kuja kusema kwamba tumeshinda, lakini Arajiga hakuwatendea haki nani Azam FC. Tumeona pia katika msimu wa 2021 2022 rafu ambayo alikuwa amechezewa Kipre Junior katika eneo la box kabisa na Henock Inonga Baka, na waliweza kupeta na referee akiwa huyo Arajiga, lakini hawakuweza kutoka hadharani kuja kusema kwamba oh, hapo hivi na vile. Tunakuja kuona pia mechi ya 5-1 aliyofungwa Simba Sports Club. Mudathiri haya basi ndani ya box alishikwa miguu ndani ya boksi na Shomari Kapombe. Hatujawaona wazee hao kutoka hadharani kuja kulalamika kwamba bwana, ni kweli tumefungwa, lakini refa ulistahili kuwapa Yanga penati hivi na vile. Kwa hiyo wanapoziba hisia zao kwamba kwa sababu ya kufungwa dabi wanadanganya umma. Kufungwa dabi kumewapelekea kuleta malalamiko yote haya. Tunaona mechi anachezesha Ramadhani Kayoko, faulo ya wazi kabisa ambayo inachezwa na Henock Inonga Baka dhidi ya Salum Abubakar Sure Boy, faulo ambayo ni straight red card, lakini inaachwa na hatujaona wazee wakitoka hadharani kuja kulalamika kwamba mpira ni uungwana, mpira ni fair play. Hapo Henock Inonga Baka haitakiwa apewe red card. Hakuwahi kusema kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa hoja kama hizi zote ni hoja ambazo ni dhaifu, ni hoja ambazo hazina ukweli wowote, hazina mashiko na pia hazipo kimpira. Twende hoja nyingine.
Jua TAKUKURU ili jambo alisimamie, wana mambo wanafanya hayafiki mwisho. TAKUKURU wanafanya yanaishia njiani. Sasa sisi kama wazee wa Simba tunaomba, na mnaona tumekuja hapa kwa uchache huu, tumejitahidi kwanza kwa ajili ya rushwa, lakini wao kuna kiongozi kashafungiwa kwa ajili ya rushwa. Nyie mnalijua hilo?
Katika hoja hii wanasema kwamba wana ushahidi kabisa kwamba kuna rushwa ambayo imetolewa na wana kabisa ushahidi kwamba rushwa hiyo imetolewa na walikuwa wanalijua hilo kabla. Kama ni kweli rushwa ilikuwa imetolewa na ushahidi walikuwa nao, kwa nini wasingesema kabla mechi haijachezwa, matokeo hayajapatikana? Baada ya matokeo kupatikana, wanaanza kuibuka na kusema kwamba kuna rushwa imetendeka na ushahidi wanao wazi kabisa kwamba hiyo ni hoja ambayo ya kuweza kutafuta visingizio. Azam walishatoa tangazo lao wakasema kwamba dabi ya Kariakoo na 2024 tarehe 19 hakuna visingizio, lakini mbona hapa visingizio vimekuwa vingi sana? Haya, wamesema kwamba wameona na wana ushahidi, kwa nini hawakusema kabla kwamba ushahidi ni huu hapa? Na kama kweli wanao huo ushahidi katika place ambao wameweza kuita, kwa nini wasije na huo ushahidi mbele ya place? Waanze kusema sema tu na kuanza kuwachonganisha watu, waanze kuichonganisha taasisi ya TAKUKURU na wananchi wa Tanzania, waanze kuwachonganisha serikali na wananchi. Kwa nini wazee wafikie huko? Kama wana ushahidi wautoe ushahidi hadharani, waache kupiga kelele, waache kubweka bweka.
Hamisi alifungua tawi pale Mzinga Kongowe, lakini aliacha mpira akaingia kwenye siasa, kitu ambacho sio sawa sawa. Maana yake ile sasa unatugawa Watanzania, yaani hawa wanakuwa Yanga, hawa watu wengine. Alitamka, anamwambia mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba wewe bwana, kumbe Simba, yani ninachotaka kukwambia wewe urudi tena katika uchaguzi, urudi na watu kama anakuja kujiandikisha wasijiandikishe kama mgombea nyendo huyu. Sasa haya ni maneno ya mpira. Leo sasa siasa unaihamishia kwenye klabu yako.
Hoja yake hii anasema kwamba katika ufunguzi wa tawi kiongozi akasema kwamba kwa sababu kiongozi wa serikali ya mtaa hapa ni Simba, awamu ijayo hatarejea katika uongozi wake kwa sababu yeye ni Simba. Kwa kauli hii inawapelekea kwamba Yanga kuwafunga Simba, Yanga kuchukua makombe, Yanga kuwa mabingwa. Ni kauli ambayo kwa kweli haina mashiko, haina hoja ndani yake, kwa sababu mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Simba, huyo huyo pia ni raia wa Tanzania, ndani yake ana kabila lake, Mdengereko, Makonde, Msukuma, ana kabila lake. Huyo mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga ana dini yake, Muislamu, Mkristo, Mbudha, Mpagani na kadhalika. Huyo mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga, huyo huyo pia ana chama chake cha siasa, Chadema, CCM, CUF, TLP na kadhalika. Huyo mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga. Lakini pia katika nchi yetu sisi tuna kawaida na tamaduni za kuwa na utani wa jadi. Leo hii Mngoni akikutana na Mdengereko watataniana, watu wanataniana hadi misibani. Mtu amekufa, msiba serious, lakini utakuta mtu analeta utani kwamba wewe bwana umemla nyama mtu fulani. Let's say babako amekufa, alafu anakuja mtani wako anakuambia wewe umemla nyama baba yako. Unafikiri utani kama huo usipokuwa na akili ya utani wa jadi utakuwa timamu kweli? Sehemu yoyote anapokutana Simba, anapokutana Yanga, wamekutana watani wa jadi, atamtania tu. Na hapa alivyokuwa ameongea hivyo kwamba kumbe wewe ni Simba, safari hautorudi. Maana yake amerudisha ule utani wa Yanga na Simba ulivyo. Yanga na Simba katika kila eneo wanashindana. Tumewaona wameweza kumuongeza Dukeabuya, wameweza kumuongeza Clatouschotachama, wamemuongeza Azizi Andambwile. Umeona bwana, hawa wachezaji wote waliowaongeza wanakuja kuleta impact. Wakina Prince Mpumelelo Dube wameweza kuwaongeza, wameweza kumuongeza Jean Baleke. Ukiangalia squad hii ambayo Yanga wameweza kuitengeneza, rudi katika upande wa Simba. Simba waliweza kufukuza asilimia kubwa ya wachezaji, wakawaondoa, wakaingiza wachezaji ambao ni asilimia kubwa ni wapya, na wachezaji hao walioingia pale hawajakuwa msaada, huo ni ukweli. Wamemleta pale Okejepha, Okejepha anakaa benchi, hata Mzamiru Yassin anaanza, anakaa benchi, hata Yusuf Kagoma anaanza, anakaa benchi, hata Fabrice Wambangoma anaanza. Okejepha ambaye ni mchezaji mpya kuja kutibu tatizo la kiungo ndani ya Simba Sports Club, lakini mtu ambaye anaanzia benchi. Wamemleta Stephen Mukwala, forward mrefu kuliko goli, anakuja anakaa nje, achezi mbele ya kina Ateba, achezi mbele ya Kibu Denis. Wamemleta pale Valentino Nouma ambaye ni beki namba 3, achezi mbele ya team captain Mohamed Hussein Tshabalala, hachezi. Wamemleta pale Kevin Kijiri ambaye ni mchezaji namba 2, beki namba 2, kijana kabisa huyu, hachezi mbele ya Shomari Kapombe ambaye miaka yote amekuwa akihudumu katika nafasi hiyo ya beki namba 2. Sasa katika hali kama hii unawezaje kulaumu ubora aliokuwa nao Dar es Salaam Young Africa? Yanga anatoka Azizi Ki anaingia Clatouschotachama. Simba anatoka Mutale anaingia Edwin Balua. Hebu imagine hapo katika viwango vya ubora, nani ambaye yuko bora zaidi? Yanga anatoka Pacome Zouzoua anaingia Kennedy Musonda. Simba anatoka Kibu Dennis anaingia Kevin Kijiri. Afu hapo pia utakuja kulalamika kweli. Wewe utakuwa unatumia akili kwenye kufikiria mpira kweli? Kwa hiyo Yanga hiki ambacho anakipata ni matokeo ya uwekezaji mzuri ndani ya kikosi chao. Lazima tufike mbele tukubaliane na hilo. Mbona Yanga iliweza kusafa kwa miaka 4, iliweza kukosa ubingwa? Kipindi hicho Yanga inaitwa Yanga ya bakuli, imekosa ubingwa. Lazima tukubaliane katika hilo. Kwa hiyo hoja kama hiyo kwa wazee ambao wameitoa, wazee wanaojiita wazee wa Simba, hapo ni hoja mfu. Yanga bado wako katika track ambayo wanahitaji kuweza kuwafundisha namna gani ya kuweza kuendesha mpira. Twende hoja nyingine.
Tarajia kwamba wachezaji wengi wataenda kuchezea Yanga kwa sababu wako huru. Unamwona jana Chama anatabasamu, haguswi, hasukumwi, hapigwi kiatu.
Sasa huyu mzee bwana huyu hapa ndo aliishia hoja kabisa kwamba eti kila mchezaji anatamani kwenda kuchezea Yanga eti kwa sababu ukicheza Yanga una wasiwasi. Ni kweli kwa kikosi kilichopo sasa hivi Yanga unakuwa na wasiwasi wa nini? Clatouschotachama ana kiungo ambaye anamkabia vizuri, Mudathir Yahya basi yuko chini yake. Yuko na Khalid Aucho anamkabia vizuri. Yuko na Ibrahim Hamadi Bacca, yuko na Dickson Job mabeki super kabisa, yuko na golikipa wa viwango kabisa Djigui Diarra, ana wasiwasi gani? Yuko na Clement Waridi Mzize, ana wasiwasi gani? Yuko na Kennedy Musonda, ana wasiwasi gani? Yuko na maxnzengeli, kila eneo la tukio utamkuta. Awe na mashaka ya nini Clatouschotachama? Alikuwa na mashaka akiwa Simba, kwa sababu Simba akigeuka huku kuna pancha, akigeuka huku kuna tia maji tia maji, akigeuka huku mpira ball control chumba na sebule. Lakini akiwa pale Yanga ana mtu kama Shedrack Isaka Boka, Mpira unamtii, anakimbia nao, akishindwa kutembea anapaa angani na mpira. Ana Yao Attohoula Kouassi. Kwa ana mashaka, lazima awe na tabasamu kwa sababu ana mashaka, timu aliyokuwa nayo inambeba. Uko sahihi mzee wangu kwamba hata Chama mwenyewe ana mashaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu yuko timu ambayo ni bora. Anapokuwa na mpira anajua anapeleka mpira wapi, anapokuwa hana mpira anajua asimame wapi, maisha yanaendelea mbele. Kwa hiyo wa viongozi wa Simba msiingie upepo wa hawa wazee. Walisema Aishi Manula duka, lakini sasa hivi wamehamia kusema Pimpin Kamara pia duka. Kwa hiyo mtajikuta timu nzima sasa ni maduka. Kwa hiyo kusema kwamba Yanga kudhamini klabu nane ndio ushindi, basi na Simba naye anadhaminiwa na Yanga, anadhaminiwa na GSM, na ndio maana anapoteza kila mechi wanaokutana na Dar es Salaam Young Africa. Wazee, tujikite kwenye kuangalia timu yetu inatengenezwa vipi. Leo hii Simba Sports Club, Shabalala akipata majeraha ya kudumu hakuna mbadala wake pale, na wamesajili professional player, wana Okejepha professional player, lakini hawape kinachotakiwa. Wana Mutale, wana Mutati hadi SGR, lakini hakuna anachowapa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa staili kama hiyo usitegemee kuweza kushindana na timu kama Yanga ambayo ina Jean Baleke, hatujui lini atapata nafasi ya kutosha. Ina Dukeabuya ambaye hatujui lini atapata nafasi ya kutosha. Ina Kennedy Musonda anaingia kwenye kikosi na kutoka. Kwa hiyo Yanga hii ni bora sana, lazima tukubaliane na hilo kwamba Yanga hii ni bora sana. Tukutane baadaye. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, usiache kushare na watu mbalimbali ili waweze kupata mambo mbalimbali ya kimichezo ndani ya Steam Media. Ulikuwa nami Steven Mapunda, mchambuzi wa masuala ya soka.